Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Katika mechi ambayo Yanga ilitoa draw na Prisons, moja kati ya tukio ambalo kila mtu amekuwa akilizungumzia ni tukio la penati ambalo Fiston Mayele alipaisha penati ambayo ilikuwa ni nafasi pekee ya kuifanya Yanga kuongoza mechi hiyo au hatimaye kuibuka na ushindi angalau wa goli 1-0, lakini penati hiyo alipaisha mno kiasi cha kwamba kuifanya timu yake kukosa ushindi na kukosa point 3 na kugawana pointi 1 na Prisons ya Mbeya. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally ameandika ujumbe kama dongo akisema, ni kweli sisi tumekosa penati nyingi msimu huu, lakini hatujawahi kupiga penati bovu kama lile. Kwa hiyo Ahmed Ally anamaanisha ya kwamba moja kati ya penati mbovu kuwahi kupigwa ni penati ambayo ameipiga Fiston Mayele. Na ikumbukwe ya kwamba mpigaji penati wa Yanga ni Shabani Juma, na baada ya penati ile kutokea, baada ya Faisal Salum kufanyiwa rafu katika eneo la hatari, Shaban Juma alikuwa anaiomba mpira ili apige penati yeye, lakini Saido Ntibazonkiza akampatia Mayele na wote wakawa wamekubaliana kwamba Mayele apige. Nadhani hiyo shida ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Mayele anaongeza wigo wa magoli, kwani hivi sasa tunaona yuko sawa na George Mpole wa Geita Gold, wote wakiwa na magoli 12. Hivyo Fiston Mayele alikuwa na nafasi ya kuongeza goli moja na kuwa na goli 13, lakini pia kuipatia timu yake ushindi. Hivyo ni moja kati ya kitu ambacho kimezua hisia tofauti tofauti, wengi wengi wakisema haikuwa sahihi kupewa Mayele, kwani timu kwanza, ushindi wa timu ungezingatiwa kwanza, then Mayele ndo afuatie. Lakini wengine wakisema ni jambo sahihi, kwani hata Ulaya watu huwa wanafanya hivyo pale inapotokea mmoja wa wachezaji mwenzao ana nafasi ya kuwa mfungaji bora. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kimetokea cha penati ya Mayele kupigwa kama mnazi? Tuambie kwenye comment section hapo, tuende sawa. Usisahau kusubscribe ili kupata updates mbalimbali za video zetu. Kama mnazi, tuambie kwenye comment section hapo, tuende sawa. Usisahau kusubscribe ili kupata updates mbalimbali za video zetu.